Kwamba serikali inatekeleza miradi miwili. Kuna mradi wa ujenzi wa reli ya SGR, umeona tulikuwa route 6 pale na tutaendelea kwenda route 4, 5 mpaka Mwanza. Kwa leo tumeanzia Kigoma, tunaelekea, tutaenda kupumzika Tabora. Kesho tutaanza safari ya kipande cha 4 mpaka kipande cha 5 Mwanza kwa upande wa SGR. Nafikiri mmejionea kwamba project inaendelea kwa kasi kama tulivyoahidi, na naomba tu ni declare kwamba mwezi wa 7 serikali ilitoa kiasi cha karibu bilioni 600. Ilitoa kiasi cha bilioni 500 na kitu kwa upande wa ujenzi wa kulipa hati za malipo kwa wafanyakazi kwa upande wa reli ya SGR. Na kwa upande wa reli ya MGR tumetoa bilioni 120. Kwa nini uwekezaji huu unaendelea? Tuna mtandao wa reli kilomita 2700 za reli ya MGR, ambapo tunaamini kabisa mtandao ule ukifanyiwa ukarabati mkubwa kama huu unaoendelea utaleta impact kubwa au athari chanya kwenye upande wa usafirishaji wa sekta ya reli. Ndio maana tumeanza kukarabati reli ya kuanzia Kaliua kuelekea Mpanda, na pia kuna bandari ya Karema ni kama kilomita 100. Tutaenda kujenga reli nyingine mpya kuiunganisha ile bandari. Lengo bandari ile pia iweze kutumika kikamilifu. Tunachokifanya hapa ni kuboresha ubora wa reli. Sasa hivi kutoka Kaliua mpaka Mpanda unaenda mpaka masaa 8. Sasa reli ni chakavu na pia si salama. Kwa hiyo tumekuja na mradi huu kuboresha reli ile tuweze kutumia masaa kadiri ya masaa 2.5 mpaka 3 kuanzia Kaliua kwenda Mpanda. Na tutakapounganisha Karema ni masaa 4. Kwa hiyo tutawawezesha sasa wananchi wetu kusafirisha mazao yao kwa muda mfupi, kwa wingi na kwa haraka zaidi.